Mkuzu! We Mkuzu!
Nzuri.
We vipi niache bwana? We vipi
Nikuache nini na wewe?
Baba, mama mwenyewe ndio huyu.
Eh, ndio mama yako mpya anakuambia atakuja kusaidia kupika pika ugali.
Oh, wiza sana. Bebe. Ay ay ay. Bebe. Ba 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 wiza.
We nini? Mimi sipendi bwana.
Mkuzu! We Mkuzu!
Abe mama.
Njoo. Ni wewe mtoto ukimwita na mtoto siku zote ni kimya. Sijui wanafanya nini huko ndani. Mkiitwa basi muitikege mapema. Mwenzenu wengine tunaumwa. Ulikuwa unafanya nini huko ndani?
Nilikuwa najisomea.
Ah, sawa. Sasa sikia. Uende kule ndani ukachukue hela. Ukachukue mayai mawili, unga robo, nyanya za 200, mafuta ya 300. Na kingine ukienda huko uwahi kurudi. Sio uende tena kama ndo kufunga ndoa. Ah ah. Maana nyinyi siku hizi michezo, mwenzako nina njaa. Sisi tumeelewana?
Ndio.
Fanya hivyo. Fanya hivyo eh?
Eh. Wewe dadangu vipi? Hapo. Sasa dadangu kuna majuisi gani humo?
Kuna passion, chungwa, potelo, pineapple.
Ah, sasa namba ya 500 hapo. Hebu kwanza niangalie. Ma 50 bodaboda hizi shika yeye ha. Ninage majuisi nao.
Potelo eh?
Eh, ninage yene ni mapetelo hayo ni manini. Petelo ndo hayo. Ah, kweli hapo sasa. Ah, dadangu. Ah, mapetelo
Ubaridi hatari.
hatari. Sema yeke
Shikamoo.
matamu sana haya.
Asante. Unga shilingi ngapi?
Unga kilo 1,400.
Eh.
Eh bwana.
Unga kilo moja shilingi ngapi?
Kwa mtoto.
Mimi We vipi niache bwana?
Mtoto eh. Nzuri.
We vipi
Nikuache nini na wewe? Oh, wiza sana. Bebe. Ay ay ay. Bebe. Ba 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 wiza.
We nini? Mimi sipendi bwana.
Eh?
Eh?
Sasa upendi nini sasa? Yaani mimi natoa ng'ombe kwa halali.
We vipi?
Yaani mtoto kama wewe, yaani nakulea pako unakuwa wewe tunalingalinga acha kulinga naye bwana. Ah. Mtoto. Ah. Mtoto mzuri huyo. Ah. Ah. Jamani.
Asante.
Hmm? Mwanakazi.
We vipi niache?
Ndakashimu owisa sana bebe.
Niache.
Wewe mwanamke mzuri eh? Bebe nkema owisa sana bebe siya. Bebe.
Chui. Naona kama kidogo umenoga umenoga vipi?
Kama hivyo unavyoniona tena. Sijui hata nianzeje kukuambia maana ninavyokujua wewe.
Anzia huko kuna kuanziaga. Wewe niambie unaenda wapi?
Sasa hivi utaanza kuninanga hapa. Haya. Mimi nakwambieje nimepata mpenzi mpya. Na ndio unaona tayari.
Ya Msukuma anajirudia. Sasa shoga. Hivi. Yaani umevaa kichandarua hiki mwanaume mpya. Hujavunja kabati. Inatakiwa ung'ae, una nakshi. Eh? Ukienda mtoto akikutazama aseme kweli nimepata mpenzi. Unanuka uvundo kigaoni kimefubaa. Huyo mpenzi mpya wa zamani au Msukuma?
Ama kweli. Na ndio maana sikutaka hata kuambia chochote. Eti nimevunda, eti nuko uvunda. Ile wakabati unavunjeje sasa? Hebu niambie. Sikiza nikwambie kitu Mideko. Na ndio maana nilikaa kimya, sikuhitaji kuambia chochote. Nilijua mtu anafanya una mashauzi sana. Sasa sikiliza. Mimi huyu unaoniona huu ndio safari yangu. Na huyo alioniona na aliyenipenda kanikuta hivi na kanipenda hivi. Mimi ndo naondoka. Muda wote sawa.
Na wewe vipi usokona kula limao?
Nimekutana na baba huko linanisumbua, yani hata alieleweki lenyewe.
Yupoje mnene?
Linanisumbua. Mwembamba mrefu.
Msukuma! Wewe nenda ndani. Kapike mwanangu mboga, andaa mboga, iweke vizuri, habari ya ugali niachie mimi mwenyewe. Huyo aliyokusumbua wewe nishamjua. Huyo Msukuma. Na mimi namjua. Nenda ndani. Umeona? Au chui. Huyu mtu huyu atatuharibia watoto wetu.
Msukuma anataka kutuharibia familia yetu. Shoga yangu, hata kama umeninanga, mimi ndio safari sana nahitaji niende kwa mume wangu.
Heme mapya. Wewe bwana usije ukaenda ukaja kukimbia. Ukaja kukimbia, yani kukia ni kikubwa. Maana wewe mvivu. Itakuja kwa Msukuma hapa.
Sikiliza nikwambie, show ya Msukuma sio huyu niliyokuwa naye sasa. Huyu nimemuelewa. Na isitoshe naona kama ikawa size, yani size yako.
Eti mwanzoni alinikataa kajua nitashindwa kukulea mwanangu. Ila na leo tunakula, tuna enjoy. Mwanangu umekuwa msosi unanipikia.
Baba, yani ndo ngekuwa mimi ndo director, usingeimba kwenye studio yangu.
Kwa nini?
Huoni sauti yako mbaya? Baba, watu achana na muziki. Unajua mimi nimechoka kupikia. Bora mrudishe tu mama tuishi naye hapa nyumbani.
Usiwaze kuhusu hilo. Mamako achana naye, kuna mamako mpya.
Mpya.
Kuna mamako mzuri nimemtafuta. Atakupikia, atakufulia, wewe utakuwa ukirudi kitabu kitabu na wewe mwanangu.
Mimi na mama Kambo niishi naye. Wewe unajua mama Kambo? Wewe ukija mimi siku nimechomwa. Baba, mimi siishi na mama Kambo. Labda nimpende kutoka moyoni. Lakini kama sijampenda haitatokea.
Kwa unanipinga?
Nakupinga.
Unanipinga?
Ah, sikupingi.
Sasa hata mimi sijakupinga. Ila huyo yuko vizuri, lakini wewe nakuaminia. Hujawahi kuharibu hata siku moja. Na mimi nishaharibu babako.
Hapana.
Sasa kazi hiyo ya kumchunguza utaifanya wewe. Na mimi najua yule kanipenda na mimi nimempenda. Sawa? Akizingua wewe nakuelewa. Ila mamako nisingemwacha. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona hapo. Kurudi usiku, kutoka usiku na kwa mimi ndio mama. Na ndio maana nikamwambia nenda, mimi mwanangu sishindwi kukulea. Leo mpaka sasa kweli unapika na mimi naumia, sio kama na fulani unapika wewe. Ila tutafanyaje sasa? Tunaishi kisela, maisha yetu ya kisela. Haikataliwi, haipingwi. We chizi eh? Kuna jipya?
Hakuna bana, naomba hela.
Unaanza sasa mchezo wako wa hela na nishaukatazaga. Haina mbaya. Nenda pale mezani kachukue.
Nitaenda.
Saa ngapi? Wewe nenda kachukue hiyo pesa.
Naenda sasa hivi.
Utaenda kuchukua au sio? Lakini hivi kwani unapenda penda pesa?
Au ndo kavaa jiona mtoto wa pekee? Lakini usijali pacha yangu. Jembe. Da! Ila naumia. Ila sawa. Umenisikia mwanangu? Mimi ndo mwanangu wa pekee. Unipokuwa na shida yoyote kuhusu kipesa, niambie. Ila leo yule mama yako nikwambia mpya atakuja. Nitakupa hela, unaenda kutizama video, mimi unaniacha hapa na uwapaka.
Unawapaka?
Eh.
Unawapaka?
Ndio. Unashangaa nini sasa? Hujui maana kuwapaka? Lile linalotusumbua kila siku kuja kuchukua mboga zetu. Eh, kwa ulijua afu wewe. Akifika tu nenda kachukue hela. Unaenda kuona video, unaniacha hapa mimi nalivizia lile nitalipiga paka leo. Nikiliua tu utalikuta nimekuandikia hapa ulione. Bibi, ina maana muda wote ulikuja muhimu kusimama tu hapa kutusikiliza maongezi yetu mimi na mwanangu.
Kuja muda sana.
Ah, karibu sana mpenzi wangu.
Baba, mama mwenyewe ndo huyu.
Eh, ndio mama yako mpya anakuambia atakuja kusaidia kupika pika ugali hapa.
Huyu.
Eh.
Huyu.
Nisikilize. Nimeshakwambia sasa kachukue pesa uende ukatizame video. Uache habari zako hizo, sawa? Kachukue ile pesa ukatizame video. Hayo mengine baadaye. Sawa? Fanya hivyo basi. Baby, umzoe mwanangu. Ni mtoto wangu wa pekee.
Haina shida, shamzoea tayari.
Ila nimemlea toka mdogo mpaka sasa. Hawaamini hata siku moja mama wa kambo.
Jana hata usijali, nitamlea kama mwanangu.
Sawa. Na imani itakuwa na furaha. Twenze tu ndani.
Mkuzu.
Ne?
Vipi habari ya masomo mwanangu?
Ah, hivyo hivyo napambana mama.
Unaendelea vizuri?
Eh.
Jitahidi kusoma. Maana hii hali bila elimu mwanangu sawa na bure. Sisi wenyewe unavyotuona hapa tunatamani turudi darasani, sema ndio umri ushaenda. Si unanielewa?
Ni kweli mama.
Usiige tabia zangu mimi wala za mama yako mdogo. Zile ziache kama zilivyo. Wewe jitahidi kushika peni na daftari.
Ah, kweli sijamuona muda. Kale kaenda wapi?
Kaenda kaone kazi zake na hatutokuwa naye leo.
Kale mama mdogo anafanya kazi gani?
We mtoto. Wewe mbona unataka mambo mazito asiyokuhusu? Kazi nyingine za wakubwa. Ndio maana nikakwambia usiige tabia zetu maana hazikuhusu.
Sawa.
Yaani nimekwambia, yani nikakuelekeza kabisa. Shika daftari, kalamu ndiyo kazi yako. Kutumwa, kupika, kuosha vyombo, kufagia, kulala mapema.
Haya.
Habari sijui mama mdogo kaenda wapi? Mama mdogo anafanya kazi nzito. Kazi nzito. Haipaswi wewe ujue. Maana haikuhusu.
Sawa.
Kaniletee maji ya kunywa. Watu wengine wanataka kujua vitu ambavyo haviwahusu. Unamwambia mwanangu soma, jitahidi kusoma, mamako mdogo anafanya kazi ngumu. Anafanya kazi gani? Ukiambiwa pesa utazimia.